Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu, imefika tarehe yenyewe ambayo wana Simba tulidhamiria. Hii tunavuka kauli mbiu yetu. Simba tunahitaji kuvuka kwenda nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Tunacheza na Al Masry kutoka Misri. Al Masry imewafuatilia kwenye ligi mechi walizocheza na wanacheza mfumo wao wa kukabia chini, inaitwa low line. Wanakabia chini. Manake wanazuia wachezaji 9 kuanzia 4 hadi 9 wanakaba, wanakuwa na mawinga wawili wanasimama kwenye touchline, kwa hiyo wanasubiria diagonal pass kutoka kwa viungo wao wa katikati kupigwa pembeni, ili wakiunasa mpira wale viungo wa pembeni washambuliaji kwa maana namba 11 na namba 7 waweze kufanya kukimbia kwa spidi kwenda kwenye boksi kwa kufunga magoli ya counter attacking. Lakini kwa upande wa Simba ni naifuatilia Simba kwa ukaribu mechi za ligi kuu bara na mechi za kimataifa. Simba anavyocheza kimataifa siku zote ni tofauti na ligi kuu. Mfumo wa Mwalimu Fadlu Davids ni falsafa yetu inaitwa Total Football Philosophy, lakini pia ni Direct Football Philosophy kwa aina ya timu ambayo anakuwa anacheza nayo. Nikiangalia wachezaji wa Simba tulionao, dakika 15 za kwanza watacheza mpira wa haraka haraka leo kwenda mpaka dakika 20 kutafuta goli la mapema. Baada ya hapo watatuliza tempa kuweza kuongeza goli la pili mpaka la tatu walau kwenye kipindi cha kwanza. Mfumo wa mwalimu katikati naona anatumia double pivot ya Debora Fernandes Mavambo pamoja na Yusuf Kagoma au Fabrice Ngoma na Yusuf Kagoma. Fabrice Ngoma anatakiwa acheze box to box midfielder. Alafu Yusuf Kagoma anakabia chini kwenye low line system kwa maana ya deep laying player anakabia chini. Kwa hiyo Fabrice Ngoma atahitaji kumtumia Kibu Denis pamoja na Elie Mpanzu kwa kupiga diagonal pass inapigwa kwenye pembe au inaitwa long range balls kumtafuta Mugalu pale nani anaitwa Ateba. Ile Ateba akituliza kwenye kifua anaweka chini, then Jean Charles Ahoua anapiga glass cutter shot au inside low shot kuweza kufunga goli au anamtafuta Mpanzu. Na kama Mpanzu anakuwa amefanya kitu inaitwa overlapping kwa maana ya kukimbia kutafuta kwenye pembe, basi itamlazimu Mpanzu achukue ile mipira kuweza kupiga short pass au bending balls kumtafuta Ateba na mwenyewe kuweza kufunga. Kwa upande wa kwanza wa uwanja tunasema build up phase kwa maana ya Kamara, Kapombe, Zimbwe, Hamza pamoja na Shamwa watakuwa wanaanzisha mpira kwa kupiga pasi kama kuanzia 3 hadi 4 5, maana baada ya hapo kati ya Kagoma na Ngoma mmoja na switch chini kidogo kuchukua mipira kupiga mbele. Wakati huo Kagoma anafanya kile kitu kinaitwa man to man marking, kuangalia kiungo wa timu pinzani asisogee ili kuweza kumkaba. Wakati huo huo wao wenyewe watakuja na pressure kumkaba Elie Mpanzu. Leo Elie Mpanzu anaweza kucheza namba 7 badala namba 11 kwa sababu kule kwao waliwatafutia kadi tatu na mmoja huyu haji kabisa. Na yule mwingine aliyetufunga goli la pili yule Mnigeria kapata injury na mwenyewe hajaja na timu. Kwa mantikio watacheza kwa tempa ya hali ya juu wao wenyewe wakiwa wanakabia kwenye line yao, watakuja wanakabia chini, wanashambulia kwa kutukiza, kutegemea counter attacking au high line pressing. Simba tutakabia juu muda wote high line pressing, tukitumia mfumo pia wa kwenda kuongezeka kwa wingi kwenye eneo la goli, maana Kibu Denis atakuwa anaenda, Zimbwe anaenda, Mpanzu anaenda, Ahoua anaenda, Ngoma anaenda. Hiyo inaitwa numerical superiority, numerical advantage. Wachezaji wetu wa Simba wanakuwa wengi eneo la mpinzani. Hapo sasa utashangaa kuna kadi za njano, kuna penalty za kutosha, Ahoua atafunga, Ateba anaweza akaweka chuma mbili, Kibu Denis akaweka chuma, Mpanzu anaweza akaweka chuma. Na naamini kwa hamasa ya mama amesema kila goli milioni 10. Mo Dewji kasema kila goli milioni 3. Bodi ya wakurugenzi wamesema
Milioni 500.
Milioni 500 tukifuzu. So na imani Simba inafuzu, tunaenda hatua ya nusu finali. Tunaanza Misri, tunamaliza kwa Mkapa, tunapiga hesabu za finali. Na finali naamini tunacheza, yawezekana tukaanzia ugenini tukamaliza kwa Mkapa. Ila hapa hapa Tanzania ni ngomba viongozi Simba tushaingia finali, basi washauri wao wachache. Kwa sababu mwaka 93 wachezaji walikosa hadi muda wa kupumzika. Walikosa hadi muda wa kulala. Mara ametoka huyu, mara amekuja huyu, mara amewaamsha, kila mtu anashauri muda wake.
Washauri hao.
Kwa hiyo ningeomba Simba tukishaingia finali wachezaji huwa niko nje ya muda kidogo na mbele ya masaa.
Mbona umeenda mbali sana mjomba mpaka fainali? Ndio.
Ndio maana naweza kutabiri hadi magoli, nikatabiri hadi finali. Kwa hiyo naona finali tunacheza. Na kuna asilimia 89 ya Simba kuchukua ubingwa wa CAF msimu huu.
Bwana huyo ni mwalimu anamaliza hivyo.
Mchezo wa leo mimi na imani kwa maandalizi makubwa tuliojiandaa toka Tulivyotoka huko kwao Warabuni, tumefika hapa tukaanza hamasa na semaji letu Ahmed Ally. Mpaka sasa hivi maandalizi ni mazuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hawa wanaenda kufa kifo cha mende miguu juu, hakuna doubt yoyote. Tunaenda kuwaua kifo cha mende miguu juu.
Miguu juu.
Kazi sisi tushamaliza, kazi kwao kwa wachezaji kuhakikisha goli linaingia ndani ya wavu.
Ndio.
Sisi kazi nje ya uwanja tushamaliza. Tushamaliza kabisa.
Kwa hiyo mechi nje mshaicheza tayari.
Sisi tumeshamaliza nje ya uwanja, tumeshamaliza mechi.
Ndio. Kwa hiyo kwenye hiyo mechi ya nje ya uwanja umeona kuna goli ngapi?
Mechi ya nje ya uwanja sisi tumeshamaliza, kwamba tumehamasisha mashabiki wamekuja kwa wingi na wanaendelea kumiminika kwa ajili ya mechi hii.
Ndio.
Hiyo ndio nje ya uwanja. Sio nje ya uwanja mkategemea sisi tunafanya ushirikina.
Ndio.
Sisi hatujafanya ushirikina. Wachezaji wetu tumewasajili ni wazuri, ndio watakayeenda kuleta matokeo mazuri.
Naamini
Nje ya uwanja mwandishi, tushamaliza.
mechi ishaisha. Uwanja unajaa ujai?
Tushamaliza. Uwanja unajaa kwa goli 4.
Ndio. Ndio.
Uwanja unajaa na tunashinda goli 4. Nje ya uwanja mwandishi, sisi tushamaliza.
Ndio.
Kazi yetu tumeshaimaliza. Tulichokuwa tunadai kwamba meneja wa uwanja atuache kwanza tupishe.
Ndio.
Sisi kazi tumeshamaliza, hamasa yetu imeshaisha.
Meneja amefanikiwa kumng'oa au bado?
Tumemng'oa meneja.
Ndio.
Sisi toka juzi meneja tukamwambia huu uwanja hauwahusu nyinyi.
Sasa watu walikuwa wanauliza meneja anahusika vipi kwenye matokeo yenu?
Nyinyi anahusika kwa sababu angewaingiza nji hawa wenzetu upande wa pili, wangewaingiza kwenda kuharibu mechi kwa uchawi, kwa ushirikina.
Ndio. Waeke vitu vyao.
Sisi tukamwambia uwanja tutaulinda wenyewe. Mimi sijalala, nina siku tatu niko hapa.
Kwa hiyo nao ulikuwa unalinda uwanjani hapo.
Nilikuwa uwanjani hapa, nikitoka kwenye hamasa na kuja hapa kuja kulinda uwanja, kuhakikisha hao wa upande wa pili hawaingii kwenda kuharibu haribu. Ndio maana tukaambia wale wazee, nyinyi wazee, nyinyi ongeeni na huyu bwana meneja wa uwanja. Huyu hatuachie sie tulinde uwanja. Yeye ataingiza watu wa upande wa pili wataenda kuharibu haribu, manake walishasema kwamba na yeye mechi hii wataicheza.
Ndio.
Kwa hiyo tukaambia hakikisheni huyu meneja kama hata turuhusu sisi tulinde uwanja, hakikisheni anang'oka. Na ni kweli wazee wakamwendea wale wakamng'oa ule nani meneja wa uwanja.
Ndio meneja. Kwa hiyo leo uhakika kuingia nusu finali.
My brother, hakuna. Sisi tunachoangalia sasa hivi tunajiandaa kwa ajili ya fainali, kwa sababu tukitoka hapa tunaenda tena Misri, tunaenda kumaliza game, tukitoka hapa tunamalizia game, tunajiandaa na fainali.
Ndio.
Na fainali tunaletea kombe, sio kama wao waliliona kombe liko mezani wakaliacha kule kule Warabuni.
Ndio.
Sisi tunarudi nalo hapa nyumbani.
Uhakika.
Uhakika tunao.
Jeuri hiyo unaitoa wapi?
Jeulio my brother, mimi nakwambia hii kazi mimi nimeshaimaliza.
Ndio.
Safari zote nilizosafiri mimi kwenda mikoani, kwenda popote nilipoenda, kazi tumeshaimaliza. Sio kwamba kwenda kuloga, na kuambia kwenda kufanya hamasa.
Ndio. Ndio.
Goli ziko hizo 4.
4. Kwa hiyo ni mtu kama wa sita unaniambia goli 4.
Ndio.
Mimi nasubiri tu mchezo ukiisha nitakuja kuwauliza.
My brother, mchezo ukiisha mimi najua wewe una mawasiliano yangu, nipigie simu kabla sijatoka uwanjani.
Ndio.
Na hapo sio kwamba sina hela.
Ndio.
Mimi gari yangu kijana wangu ataondoka nayo.
Ndio.
Mimi nitapiga chinja hapa mpaka wapi?
Kariakoo.
Mpaka nyumbani Kariakoo.
Ndio.
Alafu nikitoka na hapo sasa, ndugu zanguni, hakikisheni na waambieni ukweli. Ulinzi, maaskari watulinde sana, kwa sababu sisi tukiingia robo finali sasa hivi hatushangilii. Ila tunapoingia nusu fainali ndio furaha yetu mtaiona sasa. Sisi tulikuwa tuna furaha tulificha muda mrefu.
Ndio.
Robo fainali zote tulificha furaha zetu. Lakini hii tunapoingia nusu fainali furaha zetu ndio mtaona kwamba tuliziweka wapi na tunazifichua.
Neno moja kwa shabiki wa Simba ambaye bado hajafika uwanjani sasa hivi.
Uhakika ya kwamba waendelee kuja uwanjani.
Ndio.
Kama huna tiketi, mwana Simba huna tiketi, nipigie simu yangu mimi, nitakutajia namba ya simu. Niko hapo uwanjani, nina tiketi 120, niko nazo, nimenunua za 5,000 kwa ajili ya mashabiki, watu wasiokuwa na pesa, watu wanataka kuingia kuangalia nani mpira.
Umenunua? Ndio. Watu wasiokuwa na pesa.
0713 27 01 07. Nipigie simu, mimi niko hapa na siingii mpaka saa 10 kasoro ndio nitaingia uwanjani.
Uje kukupa tiketi. Ndio. Sawa bwana, huyo ni Sako Simba ametoa tiketi 100 kwa mashabiki ambao mnataka kuingia kwenye uwanja na hauna tiketi, unaweza kujimpigia ukawasiliana naye. Pembeni yangu pia ninaye shabiki mwingine wa Simba. Bwana kaka, unaweza kujitambulisha, unaitwa nani na umetokea wapi pia?
Karibu sana, naitwa Amunike Junior, mwalimu wa mpira, naishi Temeke hapa.
Ndio.
Yes.
Sasa wewe ni mwalimu wa mpira, nataka twende kitactic zaidi.
Yes.
Mchezo huu ni mchezo wa namna gani? Nichambulie kwa kifupi kwa timu zote mbili, mchezo wa kwanza ulivyokuwa na mchezo huu wa pili utakuwa vipi?
Okay.